Yes, of course, mwanafamilia wa Simamia TV, mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kubwa ambayo nimeamua kusogezea wakati watu tukiimba wimbo wa kuhakikisha kwamba tunaenda salama na kusafiri salama katika safari zetu za kila siku, basi moja ya taarifa ambayo ni ya kusikitisha kiuhalisia, licha ya kwamba hakuna ambaye amezurika, lakini ni taarifa ya kusikitisha kwa sababu wakati serikali yetu ikihakikisha kwamba inafanya juu chini kupunguza ajali za barabarani, wapo baadhi ya madereva wao wameona kama ni wakati sahihi wa kuoneshana umwamba katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anatumia muda mchache kufika eneo husika. Stori kubwa ni kuhusiana na madereva wawili wa mabasi ya mikoani ambayo yalikuwa yanatoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Hapo ni New Force lenye namba za usajili T 850 DHA pamoja na Abudi lenye namba za usajili T 872 DJP wamekamatwa mkoani Iringa siku ya jana wakiwa wanashindana na kuoneshana ufundo wa kuendesha kwa kasi barabarani huku wakiwa na abiria, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Madereva hao ambao ni Hashim Jumanne Fonga wa New Force na Raniel Julius wa Abudi wamekamatwa leo na polisi wa kikosi cha usalama barabarani ikiongozwa na RTO wa Iringa Mosi Ndozero. Akiongea na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, RPC wa Iringa Alan Bukumbi amesema magari hayo yalikuwa yanatoka yote sehemu moja huku yakiwa kasi bila kuzingatia sheria zozote za usalama barabarani wakiwa na abiria, na amesema madereva hao watachukuliwa hatua za kisheria. Nikinukuu maneno yake anasema haya mabasi yalikuwa yanatokea sehemu moja, basi la Abudi lilikuwa mbele na lilikuwa linataka kulipita lori, na wakati huo basi la New Force lilikuwa linataka pia kulipita basi la Abudi ambalo lilikuwa lina overtake lori, na kukumbuka mabasi haya yote yana abiria. Tutachukulia hatua kwa mujibu wa sheria kwa sababu wanahatarisha maisha ya watu. Swali la kujiuliza, wakati yote yanatokea abiria wako wapi? Sometimes kuna vitu tunakuja tunalaumu madereva na nini, lakini abiria tunapaswa kuwa na maamuzi. Hata kama tunawahi safari zetu za kila siku, lakini pia tujifikirie kwamba hiki ambacho tunakifurahia barabarani, endapo ikatokea bahati mbaya, si cha kuomba, endapo ikatokea bahati mbaya, nini kitakwenda kutokea? Nani ataanza kuzurika? Of course si habari nzuri sana kwa madereva. Nadhani kuna haja pia ya kuendelea kutoa semina kwa madereva wetu wa hapa nyumbani ambao ndio usafiri mkubwa ambao unatumika kila siku kwa ajili ya watu kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia na kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato kwa namna moja nyingine, kwa sababu tunajua kuna wafanyabiashara wengine wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wafu wengi wao wanatumia usafiri huu wa barabarani. Madereva wanachopaswa ni kuongeza umakini sehemu ambayo haina ulazima kufanya hivyo, sidhani kama kuna ulazima. Unaweza ukatoa comment yako kupitia Simamia TV, lakini pia Instagram unaweza ukaenda ukafollow account yetu, ukaandika Simamia pale TV utatupata. Lakini hapo ulipo YouTube unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi.